Simba hawataki kumwachia lakini Yanga wanazungumza naye. Ni maneno ya baadhi ya wadau wa soka hapa Tanzania ambao wametoa maoni yake baada ya tetesi za sajili kuendelea hapa Tanzania zikidai kwamba Yanga wana mpango zaidi kutaka kuwanyakua nyota wa Simba. Sasa wamesafiri mpaka DR Congo ili kufuatilia dili la Elie Mpanzu. Yanga wanapambana kupata mchezaji atakayeziba nafasi ya Ikangalombo. Hivyo jina la kwanza lililofanyiwa kazi ni la Mpanzu. Iko wazi Simba hawataki kumwachia, lakini Yanga wanazungumza naye moja kwa moja, ambapo winga huyo yupo mapumzikoni nchini kwao. Inaelezwa kuwa Yanga wamedhamiria kuweza kumchukua kabisa Elie Mpanzu baada ya kuonesha nia hiyo, baada ya kuweza kutuma ofa yake, huku akiwa amemfuata moja kwa moja mpaka kwao Kinshasa DR, ambako huko inaelezwa kwamba wameweza kwenda kuzungumza naye ili waweze kupata saini yake aweze kutumikia klabu hiyo, ambapo mpaka sasa Elie Mpanzu ana mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba, lakini baada ya kuwa na mkataba huo, basi Yanga wenyewe wameonyesha kutaka huduma ya mchezaji huyo, lakini Simba wamekataa na wanakataa ofa hiyo kwa mchezaji huyo kwa kuwa ana mkataba wa miaka 2. Yaani Simba hawataki kabisa kumwachia, lakini Yanga wao bado wanazungumza naye moja kwa moja mchezaji huyo. Mchezaji huyo ambaye aliweza kutumikia klabu ya Simba kwa takriban mpaka sasa miezi 6 kwa uwezo mkubwa na kwa kiwango cha hali ya juu, basi ameonekana kuvutiwa na vilabu vingi hapa Tanzania, hususan klabu ya Yanga, na hivyo kutamani huduma yake ya kuweza kutumikia klabu hiyo. Hivyo mchezaji huyo kama dili litakamilika, basi atakuwa mchezaji wa klabu ya Yanga na ataitumikia Yanga kwa msimu ambao watakuwa wamekubaliana, ila mpaka sasa mazungumzo yanaendelea kama watakubaliana au hawatafikia mwafaka, basi Mpanzu ataendelea kusalia kunako klabu ya Simba mpaka pale mkataba wake utakapomalizika. Lakini huku ikionyesha kwamba klabu ya Yanga imedhamiria kabisa kuweza kumnyakua mchezaji huyu ambaye inaelezwa kwamba atakuwa ni mbadala ya mchezaji wao ambaye ameondoka Ikangalombo.